Naitwa Haji Musa Khatib, mkurugenzi wa mirathi, zaka na misaada, na kwa siku ya leo na kaimu nafasi ya katibu mtendaji kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Haya, tumefika hapa leo kwa lengo la makabidhiano ya sadaka ya nyama ya kondoo kutoka kwa wenzetu nchi ya Saudi Arabia, na kama alivyotangulia kusema wenzetu, kwa lengo kubwa ni kujenga mahusiano kati yetu na Saudi Arabia, mahusiano ambayo yapo muda mrefu, tupo tunaendeleza tu. Na kama alivyotangulia kusema wenyewe, kwa lengo kubwa sasa kufikisha sadaka hii, kufikishia mayatima, watu wasiojiweza, wa vituo vya mayatima, watu wasiojiweza, mahospitali na taasisi nyingine nyingi ambazo zile zinalea mayatima, na kuigawa katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Tunategemea kwa tutapeleka Pemba leo, tutapakia mzigo ambao utaelekea Pemba, na kesho tunategemea kuanza ugavi hapa petu Zanzibar, na ugavi huu utafanyika maeneo yote ya Zanzibar. Hatuna wilaya maalum, hatuna sehemu maalum. Wilaya zote za Unguja na Pemba zitafaidika na msaada huu. Idadi ya watu ambao tunakusudia kuwafikia ni wengi, kwa sababu tunategemea kwenda kila, kama nilivyotangulia kusema, kila wilaya, na kila wilaya kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, tunategemea kuwafikia. Na taratibu zetu za ugavi hatugawi kama zile sehemu ambazo tunasema za barabarani, tunaingia mpaka vile vijiji vya ndani ambavyo hata barabara kufika ni ngumu. Kwa hivyo idadi hasa nini kusema kwa ngupe kwa tutafikia watu wangapi, lakini tunategemea tutakava eneo kubwa la Zanzibar. Na sadaka kama nilivyotangulia kusema, mwenyekiti wetu alisema kwa hii ni kidogo, kusema kweli haitoshelezi kila mtu kwa lazima apate, lakini tutajitahidi kadri iwezekanavyo wale ambao tunahisi wanastahiki. Na tumetumia pia kutizama katika vigezo vyetu, tumeangalia sensa ilivyozungumza hali za umaskini zilivyo katika nchi yetu, tumeangalia na idadi ya watu walivyo katika maeneo yetu. Kwa hivyo vigezo hivi hapa vyote hivi tutatumia katika kuhakikisha kwa sadaka inafikia walengwa. Tutajitahidi kadri iwezavyo na Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuifikishe kwa wale waliokusudiwa.
Kwa jina naitwa Amina Rashid, natoka taasisi ya Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar. Tupo hapa kukagua bidhaa hii kuhakikisha kwamba ni salama kwa matumizi ya binadamu. Wito wangu kwa jamii, tunapotoa misaada kama hii ya bidhaa ya chakula au dawa au vipodozi, basi tunatakiwa tufike katika Wakala wa Chakula na Dawa ili kuhakiki bidhaa kabla haijamfikia mtumiaji.
Natoa shukurani kwa taasisi ya Wakfu na Mali ya Amana. Alhamdulillah, twashukuru kwa hilo. Nashukuru sana sana tu. Allah tujalie kila la kheri na atupe wepesi zaidi inshallah.